Kwa sababu kawaida serikali ikitoa matamko ya sera hivi, ina shughuli hivi, anatokea tu kiongozi wa dini kwenda kupinga, na bado maamrisho yake kwenye kitabu chake hayamtumi hivyo. Kwa hiyo naomba sana, nendeni mkatuhimizie zoezi la sensa, lakini pia mpige kampeni ya kutosha kwenye swala la korona. Ukweli ni kwamba chanjo zinapunguza vifo hata ukipata, lakini pia inapunguza makali ya maumivu ya lile gonjwa. Wale ambao hamjawahi kuonja hilo gonjwa wala hamjawahi kuona mgonjwa akihangaika na hilo gonjwa, hamwezi kuelewa. Lakini kwa wale ambao yameshawafika, kuna watu wamepoteza watatu wanne ndani ya nyumba. Kwa wale ambao yameshawafika wanajua ugumu na uchungu wa lile gonjwa. Tuwaelimisheni waumini wetu ili wakubali kuchanjwa. Tumesema sio lazima, lakini wengine wanasema tushaambiwa sio lazima, ila hajui akichanja anapata nini, asipochanja anakosa nini. Kwa hiyo naomba mnisaidie kuwaelimisha. Lakini chanjo ni kinga tu. Na kwa bahati nzuri, wakati natembelea maonyesho hapa, vijana wa kanisa hili wamenionyesha kazi yao. Wanazalisha, wanatengeneza kinga ambayo ni chanjo. Wakitengeneza kwenye muumbo wa majimaji, hiyo itakuwa chanjo. Wanatengeneza na miti, wamenionyesha pale. Kwa hiyo ni chanjo tu. Kwa hiyo kama wataamini ile ambayo inatengenezwa na watu wetu, ikikamilika, ikigeuzwa kuwa maji, ikitoa kwenye sirinji hivi na ipigwe, mtu anaamini kwa sababu imetengenezwa hapa. Basi nitie moyo wale vijana watengeneze hizo kwa wingi. Watengeneze kwa wingi, tupeleke kwenye taasisi za kimataifa za afya ziangaliwe, ili watu wetu wachanjwe hizo. Zikikubaliwa watu wetu wachanje hizo. Sababu chanjo ni kinga tu. Wazungu walifanya kinga kwa vitu vyao walivyotumia, na hapa tunafanya kinga kwa vitu vyetu tunavyotumia. Lakini vitu vingine ni miti tu hii hii ambayo wenzetu hapa Waanglican wale vijana wetu wanaitumia. Kwa hiyo chanjo ni kinga tu, inatokana na miti hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba mkatusaidie, lakini nipongeze jitihada za wale vijana wangu niliowakuta pale nje. Waende kwa nguvu, nasi wakifika pahali tutawasukuma taasisi za kimataifa ziwajue.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.